Wao tulishafikiria namna kuwa na utaratibu wa kuwasaidia watoto wanapokuwa huku mitaani.
Kwa upande wangu mimi kama mwalimu mkuu nimeanzisha grupu la wazazi kwa njia ya WhatsApp. Nikipata maswali nawarushia, nikipata mapepa kwa njia ya mitandao nawarushia, na wazazi wananirejeshea kwa kusema nashukuru mwalimu, asante mwalimu. Hata hii YouTube alorusha mama juzi nimeipata nikawarushia kuhusu risala alotoa mwalimu Hawa Sesala. Nimewarushia wazazi nikamwambia wapeni watoto watakapokuwa wamemaliza kufanya zile kazi nyingine, wapeni waangalie. Maana pale mimi nilifungua ile ya risala, nilimwona mwalimu alipokuwa anaelezea kuhusu utangulizi wa risala, kichwa cha risala. Kwa hiyo mimi siwezi kujitetea sana, mzazi yupo humu ndani. Naomba anisaidie kujibu hilo swali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili kweli kama mwalimu alivyosema limekuwa likitusaidia sana. Kuna grupu ambalo amelianzisha kama alivyosema la WhatsApp na lina wazazi kadhaa, ambapo amekuwa akituambia ya kwamba kwa wale ambao pia wana namba zao za WhatsApp pia tunatakiwa nipe namba zao ni waunganishe, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini hii ambayo amekuwa akifanya mwalimu kupitia hili grupu, binafsi mimi kwa sababu nina mtoto ambaye ni darasa la 7 yupo hapa, limekuwa likimsaidia kwa sababu mitihani ambayo amekuwa akimtumia mwalimu nimekuwa nikitoa na kumpa mtoto anafanya kazi ya kufanya yale maswali na kisha ananiambia kwamba inamsaidia.